Kaunti ya Busia wanalalamika hali duni ya hospitali ya rufaa ya kaunti hiyo, huku wakiwalaumu wasimamizi wa kaunti kwa kujihusisha na kampeni za mapema badala ya kuwapa huduma. Inadaiwa kuwa wagonjwa wanakosa bidhaa muhimu kama dawa na hata chakula kutokana na hali hiyo. Jane Chepkoech anaarifu.
Hospitali ya rufaa ya Busia. Wenyeji wa kaunti hiyo waliambulia kupiga kambi nje ya lango la hospitali hiyo kwa saa 4. Kisa na maana, hali si hali hospitalini, wagonjwa wanaumia huku wakilazimika kulalia magodoro sakafuni. Katika eneo la kuwahudumia waliopata ajali za pikipiki, subira inaumiza matumbo. Wagonjwa hao wanalazimika kusubiri huduma muda mrefu, wengine wanapoteza wapendwa wao wakisubiri huduma.
Leo hii nimetembelea sekta ya Ward 5 ambayo vijana wangu wane wako ndani walipata ajali, hao ni bodaboda. Lakini ile hali ambayo nimepata ndani, mimi kama kiongozi sijafurahia, kwa sababu vijana wenyewe wameniambia, chairman, mtafutako pesa huko nje mtuhudumie, hapa ndani tunaumia, ama mtoto mtupeleke kwa private hospital. Nikauliza shida iko hapa, anasema kwamba hapa ndani tunanunua kila kitu kuanzia kwa gloves.
Tafadhali tunalalamika, tunaumia. Hospitali yetu hii inaitwa Referral, lakini ni jina tu na ni mjengo tu yenye unaona hii ni mjengo, lakini hakuna kitu ndani. Niko na mgonjwa hapo kwa mtoto, kwa wodi ya watoto. Tafadhali, hakuna huduma yoyote yenye iko hapo kando na kukutumwa nje. Unakuta gloves wanakutuma nje, kitu kama pamba wanakutuma nje, mpaka Panadol unaambiwa enda nunua nje.
Wagonjwa wanadaiwa kukosa chakula kwa wiki 2 sasa. Wenyeji wanawalaumu viongozi wa kaunti kwa hali duni inayoshuhudiwa.
Hata madaktari leo wameambia wagonjwa pale, kila mtu ashike imani. Kama madaktari ndio wanaambia wagonjwa shikilieni imani, si basi madaktari watoke, pastors waingie, maana hao ndio watu wa imani, waombee watu na tuamini Mungu. Busia County tuishi kwa imani.
Afisa wa afya Busia Dr. Isaac Omeri amekiri kuna uhaba wa chakula na dawa hospitalini kutokana na uhaba wa pesa.
Ijapokuwa tumekuwa na kidogo upungufu hasa kwa upande wa madawa kulingana na hali vile ilivyo. Wale wanaotusambazia haya madawa hawajaweza kuleta, na bado tunafanya bidii sana kuhakikisha kwamba shirika la KEMSA limeweza kutuwasilishia madawa. Vile tunajua pia kwamba wale wengi ambao wana supply chakula kumekuwa na shida ya pending bills ambalo taifa lote tunajua. Kwa hivyo wengine pia wanasumbua kidogo, wanadinda kuleta vyakula wakati mwingine, ndio sababu labda kunakuwa na hiyo shida. Ukiulizwa labda kununua kifaa kimoja, tunaomba labda uweze kutuelewa, lakini sio lengo letu kwamba wagonjwa waweze kununua vifaa vyovyote wanapokuja kwenye hospitali zetu.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Busia.